Ilikuwa anasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa maana
Yani inachukua mwanamke na nia zake na ujuzi wake na maombi yake kujenga nyumba yake, kujenga familia yake. Mwanamke ndio kama ambaye ametuzwa nguzo ya kusimamia familia yake.
Nguzo.
Na pia vile vile hivi majuzi tumeona sana na wameyazungumzia sana katika mitandao jinsi mama yetu, mama wa kwanza, mke wa rais, vile ambavyo anapenda mambo ya maombi na kuzingira nyumba yake na maombi.
Rais mpya.
Rais wetu mpya.
Yeah.
So tuseme yule ni mama ambaye anajielewa na anajua umuhimu wa maombi.
Naam.
Kwa hiyo inaweza kuwa tu mfano, lakini tukome hapo, maanake tumeeleza kwamba muda wetu umekamilika hapa.
Basi. Muda wetu
Kuna jamaa amenicorrect pale katika Twitter, amesema anajiita Arab Tilingi.
Nasema nini?
Nilikuwa najaribu kutoa salamu za Kikale, nikasema Yamune, kumbe si Y, ni LA, Lamune.
Ehe.
Yani unasalimia watu Lamune.
Lamune.